Bana, bwana, sikiliza bwana. Huyu ndo mwenye mpira wake. Huyu ndo mwenye mpira wake. Yaani kitu kimoja, nisikize kwa makini sana. Superstar wa nchi, superstar wa Tanzania ni bwa mdogo hapa, wanavyodai wenyewe wadau. Na huyu ndo kafikisha timu finali. Yaani finali ile, yani finali ya Yanga na Coast. Huyu ndo kaifikisha Coast finali. Huyu sio mtu mwingine yoyote. Na kwa nini nitakwambia hivyo? Bana, mambo vipi kwanza?
Poa, vipi hali?
Kwanza jitambulishe kwanza jina kwanza. Mwamba, Mwamba.
Kwa majina ninaitwa Mathayo Francis Mshami ama nickname Satayo.
Ndio.
Yes.
Mimi ofisini kwetu kuna mtu mmoja anaitwa Filipo. Filipo ananisumbua sumbua sana kwenye upande wa safari.
Ndio.
Nataka tumtengeneze kwamba kila akitoka majina watu wanataka kusafiri, yani mimi jina langu aniweke. Nini alikuwa nifanye? Jina lake Filipo, Filipo Cyprian.
Kinachotakiwa uongeze juhudi ya kazi tu. Hamna chingine la kumuomba Mungu. Yaani kwanza kumuomba Mungu, alafu na kuongeza juhudi ya kazi. Hivyo tu yani.
Hamna lingine lolote.
Hamna jingine. Hayo mambo mengine mbwembwe tu.
Filipo, usije kupata moyo kwa maneno yake. Yaani tukitoka nje ya kamera hapa nitaka naye private tutakudiscuss. Sawa? Bana, begi. Kwanza begi lako liko wapi? Begi liko wapi?
Begi sina. Begi langu ni mabegi ya vifaa tu hapa nilikopo nayo.
Liko wapi begi? Ndio liko wapi begi? Njoo tu. Njoo kwenye begi la vifaa bwana, njoo njoo.
Hapa angalia.
Njoo.
Hapa mabegi mengi hapa yalikopo ya nini? Si haya hapa.
Liko wapi?
Si haya usimuona mabegi ya nini? Ndio mabegi.
Fungua.
Kuna maji humu umeona?
Humu hamna humu.
Huko sio vya kwangu vipi?
Humu hakuna humu.
Hakuna vitu vyangu ndio hivi hapa.
Eh?
Ndio hivi.
Bana, huyu ndo bwa mdogo ambaye alipewa kashfa ya begi. Hivi ni kweli ile story ya Arusha kwamba pale kwenye benchi ulikuwa una kobe ndani ya begi unamchezesha
Hamna, na kama kuna mtu labda anasema hivyo nataka nipe ushahidi yani. Kwanza nina hasira kwa sababu ile siku kuna vitu vingi nilipoteza yani.
kwenye begi?
Yes. Na
Safi sana. Na walikuja begi lile walilichukua half time, sio?
wakati na timu inaenda kwenye mapumziko, sababu mimi ni kit manager ya timu. Timu inapoenda mapumziko lazima nifike wa kwanza kabisa, nianze kufika mimi, nianze kuweka vitu sawa, maji pale ni kila kitu nini ya kunywa kwa wachezaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa
Kwa hiyo ukawa unakimbilia ndani haraka ili kila kitu kiwe sawa.
yeah.
Wapale ndio wale makomando wa Yanga wakakukamata.
Wakanikamata na baadhi ya maskari pia nini walishirikiana.
Huwezi amini, pamoja na maaskari.
Yaani alitoka kwenye husika kazi akaingia kwenye mapenzi ya timu yani. Yaani ikasahau kitu ambacho kilichompeleka pale, akafanya mambo mengine kabisa yani.
Begi lilikuwa lina nini na nini vitu vyako muhimu vilivyopotea? Sema hapa leo wasikie.
Begi lilikuwa na simu 4, iPhone 3 za wachezaji na simu ya kwangu mimi kama mimi Infinix moja.
Wallahi.
Haki ya Mungu. Alafu na kulikuwa na jezi 10 nilichukua kwa ajili ya kuna ndugu zangu wa kule Arusha nini waliniomba jezi, kwa hiyo nikajimake nini nikachukulia jezi kama zawadi baada ya mechi niwapatie. Kwa hiyo kulikuwa na jezi kama 10, kulikuwa na makoti ya wachezaji wa matatu kwa sababu mimi ni kit manager, kwa hiyo baadhi ya vitu lazima nishikie, na ndo kazi yangu umeona.
Wengi wanakukabidhi, nishikie nishikie nishikie.
Kwa hiyo vilikuwa mle ndani, kulikuwa na vitambulisho vyangu, kulikuwa na hela pia, kulikuwa na milioni 1, alikuwa nakaribia kuoa alikuwa. Kwa sababu alikuwa kwanza alikuwa tarehe 2 mwezi wa 7 alikuwa ndo nafunga ndoa, nikasogeza mbele kwa ajili ya finali. Nikasema hili jambo haliwezi likajirudia au likaja kujirudia, lakini kwa siku nyingine tena. Kwa kwanza nicheze finali, baada hapo tarehe 9 ambao wiki inayofuata ndo nikafunge ndoa. Kwa hiyo nilipewa michango na washikaji nini, ilikuwa kama milioni 1 ilikuwa kwenye begi. Umeona? Sasa walivyochukua ile begi, simu nini kila kitu wakanini.
Ulienda polisi kushtaki?
Polisi baada ya nini, kwa sababu niliripoti kwa mechi commissioner na akaniambia usiwe na shaka, nishachukua ripoti kila kitu kwa sababu nimeona. Lakini cha kustajabisha, msimu umeisha mpaka sasa hivi hakuna lolote lilofanyika ni. Hakuna.
Na vipi simu zao wachezaji hawakukudai?
Mwisho wa siku nini, kwa sababu kila mtu aliona pale nini, wakanini, wakaniambia da poa, kwa sababu situation tumeiona nini, watu wakanini, hajarudi begi mpaka sasa hivi anapokuambia.
Na begi halijarudi? Kwa sababu begi lilikuwa lina kobe kweli, na wamemuona huyo kobe sijui nani. Ninavyojua nchi yetu ilivyo, Lazima wangepiga video, wangechukua picha, wangetia kwenye Instagram. Lakini toka begi ilichukuliwa hakuna picha yote tuliona kwenye ma Instagram.
Sasa ndio ujue kuwa nini walikuwa ni wauni tu walipanga nini na wasema oh, sijui kuna vitu waliweka sijui nini. Sasa wakati nataka kwenda half time nilikuwa kuna simu inaita ndo nika nini nika mute nikafungua nika nini nikaeka kwenye begi kufunga nikabeba nikakimbia. Alafu kuna koti nilikuwa kubwa hivi nilikuwa nalo ile koti, timu yangu ilivaa jezi nyeupe na ile koti ni jeupe, kwa hiyo pale sijaruhusiwa kulivaa kutokana na rangi ya nini ya timu yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimelipakata nimelishika na kimbia hivi baba kilichotokea
Mimi naamini unachozungumza kwa sababu begi si half time ndio walichukua.
Ndio.
Yanaendelea kuingia, alikuwa yaendelee kuingia upande wao.
Magoli yaliendelea kuingia kwa sababu
Yeah. Kwa hiyo uongo. Hapa nipo na mtu ambaye huyu bwana baada ya kuchukua begi lake mbio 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 akakutana na huyu bwana. Huyu bwana akakutana kina Carlos na kina makomando kama 20 hivi. Well, of course hakuna asiyejua kwamba Tanga kila mtu ni boxing. Yaani katika mchezo wa boxing Tanga ndo maradhi yao. Yaani kama vile nchi nyingine, kama mikoa mingine watu wanavyopenda kucheza football sijui nini. Yaani Tanga kitu cha kwanza ngumi. Yaani mwana Tanga kujua ngumi. Yaani usijue siku zote ukajifanya unataka kupigana na mtu wa Tanga bila kumjua chimbuko lake. Unaweza ukawachezea ngumi we hata moja iendi. Wengi huko wanapenda mchezo wa ngumi, wengi wakina Mwakinyo. Bana ukakutana na wakati unamkimbiza huyu dogo, unaunga, ukakutana na nini?
E bana, wakati wamechukua ile begi wakawa wanakimbilia kwenye lango kuu hapa. Sasa na mimi nilikuwa natoka kwenye benchi nikaa namuona yule anakimbia, ikabidi nianze kumfukuza yule jamaa. Wakati ameingia kwenye kijilango kidogo cha kutokea lango kubwa, nikakuta makomando mzee kama 18 hivi. Mzee, sasa wakati yule aliochukua begi mimi kufika nikamshika, kumshika, mzee hapa ikabidi jamaa aanze kunishambulia. Nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kidogo na mimi niko vizuri.
Ukawapangua pangua wawili watatu.
Kwa sababu na mimi niko vizuri basi nikamenyana nao, bahati mbaya mimi nikaanguka. Nilipoanguka ndo akaanza kunipiga mateke. Wakanipiga mateke, lakini na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa nikiachia pakati kinasa mtu anaenda chini.
Na yeye chini.
Nikiachia counter punch mtu anakaa. Umeona eh? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi kuna polisi mmoja akaona lile tukio, akaja akanitoa, lakini nilikuwa natoka damu kwa sababu alinipiga teke. Baada ya kuanguka akanipiga mateke ya uso. Nikawa natoka damu, nikapelekwa kwa watu wa Red Cross, nikatibiwa, lakini kwenye pochi yangu nilikuwa sina hela nyingi. Kwenye pochi nilikuwa na shilingi 50,000, ikawa pochi imepotea. Nilikuwa nina simu, nina simu pia, simu ikapotea.
Kwa hiyo wanapiga huku wanaiba.
Kikubwa kilichoniuma nilikuwa nina kofia ya mdhamini wangu Pinsloom, pia wakaiba.
Sasa mpira tunafikia wapi huku? Wakati mpira ni upendo na amani. Lakini tunapofikia ni pagumu. Yaani hebu fikiria hii story. How do you feel? Yaani unavyoisikiliza, lakini hii story yote ni kwa ajili ya mpira pale dakika 90. Yaani football inachezwa sehemu nyingine, lakini na huko nje kuna makorokoro yanaendelea ya kishamba kabisa. Yaani vitu ambavyo havieleweki, yani hata kwenye mpira havipo. Lakini kuna watu wawili kwenye nchi hii hawagusi. Ukiwagusa hao hata programu yenyewe itafungiwa hii, kwa sababu mabwana mambo yote waliofanyiwa hakuna chochote kinachoendelea.
Kikubwa kinachoniuma mimi mpaka leo ripoti imeandikwa, match commissioner alikuja, mpaka saizi yani ninachosikitika hamna action yoyote.
Anafanya wewe unafikiri anafanyaje? Yaani wewe va wewe usikoa somo unafanyaje?
Kwa hiyo match commissioner akapeleka ripoti kama yeye.
Haya, wewe unakuwa fanyaje?
Wahusika sasa.
Subutu.
Wahusika wanatakiwa waifanyie kazi. Mwisho wa siku tutakia tukiingia kucheza mechi kubwa za timu kubwa, tutakuwa tuingia basi kama mabibi harusi vile. Tukifika
Kwa hiyo sasa hivi yani kwamba mechi na Yanga na Coastal hata nyinyi tena mnakuwa wafanye wanavyotaka.
kama
tu wanyonge. Na hamna mpira huo, mpira ni ushindani. Mpira ni ushindani, unaandaa timu yako vizuri. Hasa ukiandaa timu yako vizuri ikienda shinda ambiwa uchawi. Uchawi uko wapi? Uchawi ungekuwa upo baba, Nigeria ungekuwa anachukua World Cup kila mwaka. Kila mwaka ukicheza World Cup Nigeria wanachukua. Au Sumbawanga kwa na timu ya Premier.
Bana yule beki anaitwa nani?
Hatibu Kombo.
Hero aka Hatibu Kombo Hero.
AKA yake.
AKA Hero.
Yeah.
Mlipata wapi lile?
Yule Zanzibar huko.
Yule ana jina lake kabisa, anaitwa Air Combo. Za hapa za kwake, za hapa za kwake.
Yupo
Yupo Air Combo.
hapa juu hapa.
Za kwake, za chini za kwake.
Hivi Coast anatafuta wachezaji nani huyu? Atakuwa mtu hatari sana. Hivi nani mwenye kipaji hiko?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja Jamal Abbas. Msimu huu ligi kisha watu waje na basi kuchukua wachezaji. Sio wanachukua mmoja mmoja, sijui watatu wanne. Msimu huu watu watakuja na basi kuja kuchukua wachezaji.
Maana kila msimu Coast watatu, wawili.
Lazima sasa msimu huu waje na basi.
Safari hii unawaambia waje na basi. Haya.
Ili cha kukuambia hivi nakwambia kwanza sasa hivi Coast ikicheza waangalie kuna mtu anavaa jezi namba 17. Anaitwa Grayson Gerard.
Jamani chukueni hiyo jezi namba ngapi?
Jezi namba 17 anaitwa Grayson Gerard. Hatari huyo mtu. Anakanyaga huku anaweka huku. Yaani kama bamia. Ta anaitwa Grayson Gerard.
Jackson.
Kama bamia.
Mechi na Yanga alikuwepo.
Mechi na Yanga ndio alikuwa anamtesa Fei katikati. Kuona kuna mtu mmoja alikuwa anamsumbua Fei. Kama anaenda huku anachukua anaweka huku. Kama anaenda huku anachukua anaweka huku. Ukimpa mbaya anakupa nzuri. Hatari. Kiungo bamia.
Yule nani yule Rasta?
Rasta? Yuko wapi Rasta? Huyu chini? Huyu Mbenini huyu. Huyu ana matatizo ya mguu. Na matatizo, ana injury ya mguu. Jibril. Nakwambia baba waje na basi.
Kuna fullback hujamtaja nini?
Kuna fullback hatari.
Fullback yule alipiga moja Mwamnyeto alikuwa ajiweka.
Kwa mnyeto alikuwa wajiweka.
Alikuwa ajifunga. Alafu kuna kila cross alopiga ilikuwa na madhara. Sema ilikuwa ni bahati mbaya tu ilikuwa nini? Lakini kila cross aloipiga imefika ni kwa muhusika.
Nataka kwanza Dodi, nataka nikwambie kitu kimoja. Uzuri wa Msheli ndio uliwastiri Yanga.
Ni kweli.
Kwa sababu ilianguka moja nje ya 18 akaiunga fullback. Msheli kanyosha mbavu akaenda akaiwekea daraja, lakini ilikuwa tunahesabu mambo mengine.
Haya, hebu nielekeze kwanza ile maki mimi bana, yani zile sentensi zinanipita pita sana.
Zipi?
Waanza kula,
Utakula ndio ule au ule afu utakula baadaye. Yaani ndio hii sumu ya Tanga. Ukija mgeni kama wewe Dodi unaulizwa utaanza kula au utakula baadaye. Utakula ndio ule au ule utakula ndio ule au ule alafu utakula baadaye.
utakula kwanza.
Mambo hayo. Mambo hayo.
Bora Kostali.
Ndio.
Umeona faulo ya Mtenja anataka kumpigia nani ya Kibangala?
Ndio.
Ile ni sawa?
Hapana.
Sio sawa. Mbaya sana ile.
Ndio.
Lakini nafikiri ameisha, alimpigia simu ameisha.
Ndio.
Amani. Mpira ndio uko.
Ndio.
Bana, hapa niko na wadau Tanga, lakini hapa umemsikia huyo anaitwa Hero. Hebu rudia jina lake watu walisikie kwanza.
Hilo ya juu yake chini yake. Yaani ya hilo.
Air Hero.
Hatari. Hapa juu yumo, chini yumo.
Chini yumo. Yaani zote za kwake. Zote za kwake.
Unasemaje?
Weka mali afu utaona.
Baba weka mali afu utaona.
Tanga misemo. Bana, sikiza watu tumsubirie Hero, tupige na story kidogo na Hero. Mtu wa mpira Mtenja.
Maestro, waga umoji mtu ambaye hawezi mpira.
Midfield wa ufunguni.
Anajua mpira ndo namuoji.
Of course, sijawahi kukosea.
Mimi mwenyewe fundi vile vile.
Of course. Na mwanangu
Maestro, mtaalamu.
Maestro, fundi.
safari hii lazima tuondoke kwenye chai chapati moja huko. Bana, hapa niko na Air to Air. Bana, kwa nini unakuta Air to Air kwanza? Yaani nasikia juu zako chini zako.
Mwalimu amenipa jina hilo kwa sababu naenda juu sana.
Eh? Juu unakwenda vizuri sana.
Hey,
Lakini Waunguja wakorofi, wa Zanzibari, wewe msimu Mzanzibari kabisa.
kabisa. Bora.
Unaenda wapi? Tulia bana, tulia. Wewe unasikia mkiendaga Zanzibar ni kurudi huku shughuli.
Sio kweli. Sio kweli.
Ulikuwa timu gani Zanzibar?
Kipanga.
Zanzibar kwa nini watu wa Zanzibar mna vipaji sana?
Ha?
Kwa nini Zanzibar mna vipaji sana?
Kunaitwa Brazil ndogo kule.
Kunaitwaje?
Brazil ndogo.
Ni sawa mtoto mdogo kama huyu kwa Simba na Yanga, unahisi ni sawa?
Sawa.
Kwa nini asiwe Coast? Kwa nini asiwe Azam? Kwa nini Simba na Yanga?
Ni chaguo lake, pengine wazazi wanapenda Simba ndo.
Kwa hiyo wanarithi. Unaipenda Simba kwa ajili ya urithi au kwa ajili ya baba?
Urithi.
Urithi. Karithi.
Mm.
We timu gani?
Yanga.
Yanga. Unampenda nani kwenye Yanga?
Mayele.
Huyu Mayele atawaroga nyinyi. Mayele kafanya nini? Kwani kwenye Yanga hamna Watanzania? Unaweza ukatetema kama Mayele? Ah, tetema kidogo. Tetema basi kwanza. Mama na baba nani Yanga?
Na baba.
Baba ndo Yanga? Baba na waharibu. We mama nani Simba Yanga?
Simba.
Mama Simba. Jina lako nani kwanza?
Sien.
Nani?
Sien.
Kiele Mayele sio? Nani jina lako? Na wewe jina lako nani?
Isa.
Kwenye Simba unampenda nani? Angalia pale basi. Kwenye Simba unampenda nani?
Kwenye simu.
Kwenye Simba. Wewe si Simba?
Chama.
Unampenda Sako?
Chama.
Na anashangiliaje Sako akifunga?
Ni Chama.
Ah, Chama.
Au mzungu.
Chama ana akili nyingi sana. Unaweza kuwa na akili kama Chama?
Ndio. Chama na mzungu.
Eh bana.
Naam.
Tanga urojo upo huko.
Upo kweli.
Unaupata wapi huko?
Kuna sehemu hapo panaitwa Forodhani.
Yaani nyinyi bila kukaa bila kula urojo hamwezi kuishi kabisa. Yaani ukitaka kujisajili Mzanzibari, jambo la kwanza huo mkoa ambao una urojo. Kama urojo hamna, mchezaji hawezi kukaa. Kwa hiyo unaupataga.
Na upata vizuri tu bwana. Nakunywa sana.
Mechi ya Yanga na Coast. Changamoto gani uliipata hasa ambayo hutaisahau kwenye ile mechi ya Arusha juzi?
Kupoteza ile mechi.
Wewe kama wewe, kuna tukio gani ulilipata kwenye ile mechi?
Matukio kawaida tu, hamna tukio ambalo labda gumu limetokea. Kawaida.
Mayele wakati anapiga kile kichwa ulikuwa wapi? Maana Mayele wala hajaruka.
Nilikuwa
Mayele hajaruka lile goli kafanya. Na wewe unaitwa nani? Ea. Ea baraka mtu sana wa juu. Inakuwaje Mayele kafunga goli kasimama kama kafunga? Ulikuwa wapi?
Inatokezea sometime unakosea timing kwa sababu mimi binadamu eti. Sijaumbwa mipira yote ndio kama nitaipata.
Goli unalikumbuka?
Nalikumbuka uzuri.
Nataka nijue, kumbuka situation ile, ulikuwa sehemu gani? Kwa nini Mayele kasimama kafunga? Kasimama. Raha ya kichwa mtu aruke ndo apige. Tena kwa tabu kasukumizwa nini kafunga. Lakini Mayele kafanya ne.
Nalikumbuka lile goli na nilikuwa mbele ya Mayele.
Ulikuwa wapi wewe? Mpira umepitaje kwako?
Timing, nilikosea timing tu. Bahati mbaya kafunga.
Kwa nini Zanzibar kabla ya kona nyinyi mnasema kabla ya kupinda? Yaani kupinda, yaani kona ni kupinda. Kwa nini kupinda?
Cross ile.
Close. Sasa cross ni lugha gani?
Cross si hata kwenye mechi tunatumia cross. Utamkuta mtu akifika huku, sisi tunasema, wengine wanasema mchuzi nini? Cross back mbili watanadiwa cross.
Kwa hiyo Zanzibar kabla ya kupinda ni close.
Anatia. Cross hiyo.
Hamna sijui kata kona.
Cross pinda cross ile pale, ingia pale, shafika.
Zanzibar wanakasema
Amani.
Amani fresh.
Amani fresh kabisa.
Kwa kina Nasoro Mohamed Nasoro Sefu Simba Banka, sio?
Mohamed Issa.
Ha?
Mohamed Issa.
Kwa nini kwa upande wa Unguja hiki kipande cha Amani Fresh kuna mafundi wengi sana?
Mafundi wapo sehemu nyingi kule Zanzibar.
Lakini wachezaji wengi wanatoka Amani hapa, wakina Awesu Awesu, wakina nani wengi hapa Amani chini.
Hata viwanja pia vipo maeneo ya Amani.
Vingi sana. Kwa hiyo ndio mitaa ya home.
Kunako viwanja ndio kunakotokea wachezaji.
Beki gani wa Zanzibar ambaye wewe ndio role model wako?
Zanzibar anacheza huko.
Aliyecheza au anacheza huko? Unatamani uwe kama yeye kwa type yake ya kucheza. Of course Zanzibar mabeki wawili tu, Agrey Morris na Cannavaro.
Cannavaro. Ndio huyo Cannavaro.
Lakini Cannavaro na Agrey wana utofauti wa uchezaji. Sawa eh? Wewe kati ya Cannavaro na Agrey wewe nani ambaye Makiando mafaza yenu Zanzibar?
Ndio.
Type ya nani unaipenda zaidi?
Cannavaro.
Ya Cannavaro.
Inavyokuja ndio inavyoondoka.
Anakuwa serious sana uwanjani mshikaji. Hana masiara kwenye kazi yake.
Haya bwana, jina lako kamili ni nani?
Hatibu Kombo Ali.
Simama basi kwanza bana, sikiliza wewe, sikiliza kitu moja. Sijawahi kukosea kumhoji mtu, tusije tukalaumiana. Huyu bwana najua hii interview inaweza kutumika baadaye wakati yuko kwenye matimu yenu ya siasa hayo. Simba au Yanga. Beki kweli. Sio beki wa uongo, beki kweli. Hapa juu zote zake, hapa chini zote zake bana.
Shukrani.
Unguja mwisho mara mwisho kwenda lini? Timu ya taifa uliitwa?
Hapana, sijabahatika.
Haujabahatika. Inshallah Mungu akujalie utaitwa.
Inshallah.
Basi poa bwana.